Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatano tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 2 aya 36 mpaka 38. Somo lenyewe. Palikuwa na nabii mke jina lake Anna binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjana wa miaka 84. Hatoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Neno la Bwana. Wapendwa, mama huyu Anna na mzee Simeoni, Injili ya Luka sura ya 2 aya 25, ni watu waliokulia katika imani na kuilinda mpaka katika uzee wao. Mama Anna katika umri wake wa miaka 84 hakuacha kutumaini na kutumaini kumwona Masia wa Bwana. Umri na kupungukiwa nguvu za mwili havikuathiri nguvu zake za kiroho. Alimwamini Mungu ambaye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, na hivyo alidumu katika matumaini. Neno la Mungu limetuambia kuwa alikuwa haondoki hekaluni, na hekaluni kulikuwa na aina mbili za ibada, yaani ibada ya pamoja, public worship, na ibada binafsi, private worship. Huyu mama bila shaka alikuwa mshiriki mwaminifu katika ibada za pamoja, lakini pia alikuwa anadumu katika ibada binafsi. Ibada ya pamoja ni muhimu sana na ni ya lazima. Ibada binafsi lakini inasaidia na kumjenga mtu kuweza kushiriki vizuri katika ibada za pamoja. Yule ambaye ni mcha Mungu kwa sala binafsi ndiye anakuwa na uchaji mzuri katika ibada za pamoja. Huyu mama alijenga imani yake kwa njia ya hekalu, na kwa kuwa alikuwa hekaluni kwenye matukio muhimu ya hekaluni, Mungu alimzawadia kuona tukio la aina yake la kutolewa Bwana hekaluni. Wapendwa, Mungu ametupa kanisa liwe mama yetu wa imani, na kanisa kwa maana ya nyumba ya sala, nyumba ya ibada mbalimbali, iwe ni nyumba ambayo hukosi kuwamo mara nyingi, sio tu kwa siku zilizoamriwa kama Dominika, lakini na siku nyingine Kwa ajili ya sala na kukutana na waumini wengine. Kanisa, nyumba ya Mungu, iwe ni mahali ambapo uwe unatamani kupatembelea mara nyingi. Kumbuka kuwa Bwana Yesu yumo katika tabernakulo anakusubiri. Kwa kuwa kama Ana hujui ni lini Mungu atakubariki kwa baraka ya pekee, basi mtembelee mara nyingi. Uwe mwaminifu kwa hilo maisha yako yote. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.